La mwisho kabisa alipo katika hizo, alipo katika hayo, lakini kwa sababu ni kiongozi niseme hivi, tupo katika kipindi cha uchaguzi, ndivyo sivyo? Tunakwenda huko, na kwa uzoefu wangu mimi sio mdogo kiumri, mimi tangu uchaguzi wa mwanzo tunaingia vyama vingi, multi party system ipo, mimi niko hai na nilikuwa nishakuwa imamu hapa hapa. Mimi nianza kuwa imamu hapa rasmi mwaka 1992 93. Sawa? Zamani kidogo. Mzee yuko wapi? Sheikh Walidi. Niko hapa hapa. Kwa hivyo kuja ile 95 ile inaanza hapa multi party system, mimi nipo. 95 ikaja mwaka gani tena? Baada ya 95 tukachagua tena lini? Hesabu miaka mitano tu. 2000. Alafu hesabu mitano tena anaingia mzee JK hapo. Umeelewa? Miaka mitano akarudi tena JK. Sawa. 2010 akaingia bwana Magu. Kwa hiyo hizo chaguzi takriban nne hizo mimi zote nimo. Najua tukifika kipindi hiki ndio tena tunaanza. Mikono yangu inatoa tafsiri Inaanza. Tunaanza. Jana nilisema maulidini na leo nasema hapa kama kiongozi. Mimi ni kiongozi wa kiroho, kiongozi wa kiimani. Mimi naongoza watu tupate kuabudu. Umeelewa? Mimi sio kiongozi, inaweza ikatokea, lakini sio kiongozi kwamba nichagueni nitajenga barabara. Mimi nichagueni ili mjue msaafu. Nichagueni ndoa zenu zibaki kuwa ndoa. Nichagueni ili mkienda kufunga Ramadhani mfunge Ramadhani sahihi. Nichagueni ili mkienda kuhiji haji iwe mabrur. Ndio mie na wenzangu tunaovaa vilemba kama hivi. Sawa? Lakini sisi tunaongea na watu wote, mpaka wale wa juu kabisa huko. Rais anasikiliza ninachokisema katika nafasi hiyo, kwa sababu naye ni muumini. Waziri mkuu anasikiliza kwa sababu naye ni nani? Muumini. Doto Biteko wananisikiliza kwa sababu naye ni nani? Muumini. Makamu wa rais ananisikiliza kwa sababu naye ni nani? Na najua hapa wapo wenyekiti wa serikali za mitaa waliomaliza muda wapo na wanaotaka kuingia, waliotiania mupo, wabunge mpo. Mkija huku wateja wangu. Kama mimi nikija katika mikutano yenu kule, mteja wenu. Mimi nikija huku nawaambia yangu mie, nawaambia hivi, kutofautiana katika rai za hivyo vyama huko isiwe sababu ya sisi kukosana. Ndio maneno yangu, maneno makubwa madogo. Tuendelee kuzikana sawa sawa, tuendelee kuwa kitu kimoja, lakini chagua unachokiona. Mimi ndo nakwambia hivi, na kwa sababu una akili, sidhani kama utamchagua mtu mbovu hali ya kuwa unaendelea kuheshimu madaraka. Hilo nasema rais aheshimiwe, waziri mkuu aheshimiwe, makamu wa rais aheshimiwe, kwa sababu tayari yuko madarakani, heshima yake iwepo, isiwe sababu ya kumtukana. Mmeelewa? Kutofautiana rai isiwe sababu ya watu kukosana. Tupishane lakini tusikosane. Imam Shafi ana maneno yake, anasema ra'yi sawabun yahtamilu khata'a wa ra'yu ghairi khata'un yahtamilu sawab. Sasa mtizamo wangu kwa kile ninachokiona kwa mimi ni sawa sawa, inawezekana kwa mtu mwingine sio, ni makosa, na mtizamo wa mtu mwingine kwangu mimi ni makosa, lakini inawezekana ikawa ni sawa kwake. Msalini basi Mtume Muhammad. Haya ndio maneno ya kisomi, maneno ya Kiislamu. Hatutakiwi tupishane katika Tukosane katika unaona nini? Jamani, hii hapa nini? Ngoja sasa nianze kutoa mifano. Hii nini? Mmoja anasema kiremba, mwingine nguo, mwingine shuka, mwingine pazia, mwingine msuli. Wewe unavyoona, mimi mwenyewe naona ndio mtoko tena. Nikipiga hivi nimetoka kishe. Usigombane na mimi. Lakini kuna mtu hapa sasa nikilipata lile pale mlangoni kwangu, utapendeza kwa kweli. Na kubwa hili mzee ukiliweka mlangoni hili, kuoni mtu. Umeona kazi? Litizameni. Lakini mwingine anasema lile kwa kujifunika kule kwetu Arusha, najifunika hapa. Umeona? Mnagombania nini?
Sallu ala nabi.
Katika mitizamo, katika
Tizama.
hapo unaona limekaa, huyu analiona pale mwanzo na sasa mpendeza watu, kila mmoja umeona. Wewe unaona nini, mwingine anaona nini? Msigombane, muheshimu mtu katika dhana yake. Kuna mwanafalsafa mmoja anaitwa Littré, huyu ni Mfaransa, anasema wakad akhtalifu ma'aka fi ra'yi, wakad akhtalifu ma'aka fi ra'yi, huwa tukatofautiana mimi na wewe katika mtizamo, walakin fa ana musta'idun ala an adfa hayati thamanan lira'yika au thamanan fi ta'biri lira'yika. Sasa huwa tukatofautiana mimi na wewe katika mitizamo, lakini mimi niko tayari kutojithamini kwa kukuthamini wewe katika kukupa ruksa ya kuelezea unafikiria nini. Yaani mimi wakati wewe unaeleza maelezo yako, mimi huwa najitoa. Jamani, kama tulivyokuwa katika mambo mengine, wengine hawapendi mifano hii. Haiwezekani sote tukawa CCM, haiwezekani sote tukawa ACT. Kama vile isiwezekana sote tukawa Yanga au sote tukawa Simba. Inawezekana? Sasa utamu wa maisha kwa. Kuna mtu mmoja naye ni mtume huyu, aliwahi kumwambia Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu, fanya watu wote wawe waumini. Akaambia sio dunia hiyo, hiyo itakuwa akhera tena. Dunia lazima iwe kafiri, dunia iwe muumini kidogo, umeelewa? Huyu mlevi kidogo, yule pale mwizi mwizi, ndio nini hiyo? Ndio dunia. Umeelewa sasa? Mimi na mke zaidi ya mmoja, katika wao mmoja Yanga, mimi Simba. Umeelewa? Basi juzi kanifunga goli moja, ndio siku kanitandikia kanga ya Yanga kitandani. Mimi nililala siku hiyo mpaka mwenye kacheka. Nimejigeuza geuza kabisa, si ndio raha zake? Sio tena ndio unamtandikia hii. Wewe utakuwa mpumbavu wewe. Utakuwa mpumbavu, hakikutoshi. Mnaelewa vizuri? Nazungumza huku mnacheka, lakini nachokitaka mkitoka hapa, mimi kiongozi wenu wa kiimani, huko nje huko tofautianeni katika mtizamo, lakini msikosane. Namaliza. Hizi roho hizi Mwenyezi Mungu alivyoziumba hizi zote hizi aliziweka sehemu moja, fi yaumi al-ahdi wal mithaq. Pale zilivyokaa zile roho, kuna zilizokaliana karibu na kuna zilizokaliana mbali. Zilizokaliana karibu siku ile pale zote marafiki mpaka leo huko, na zilizokaliana mbali hazitopatana mpaka kiyama kinafika. Hadithu sahihi ameipokea Imam Bukhari na ameipokea kutoka kwa Mtume Mama Aisha.
Sallu ala nabi.
Mtume anasemaje? Al-arwahu junudun mujannada. Hamjui hadithi hiyo nyewe? Mnayo? Al-arwahu, anasema roho hizi ni majeshi yanayokwenda pamoja. Sawa? Majeshi yanakwenda fama taarafa minha, zilizojuana siku hiyo kule italafa, zitapendana mpaka duniani. Sawa? Wama tanakara minha, na zile zilizochukiana siku ile kule italafa, zitatofautiana.
Ndio muhuri ushapigwa. Rufi'atil aqlamu wa jaffati suhuf. Zile roho zilizokubaliana kule fil yaumil ahdi wal mithaq, na hapa duniani ziko vile vile, zitapendana. Kwa hiyo usipate tabu ukataka watu wote wakupende. Siku ile alikupenda huyo.
Hauna lazimisha.
Umeelewa vizuri? Unataka ukitokea hivi watu wote wakupigie makofi. Jiulize kwanza, walikupigia makofi siku ile kule? Kama sijakupigia makofi hapa, hazitakupigia makofi. Nasema kiroho, nasema kama kiongozi wa kiimani. Na zile zilizokupigia makofi kule, ujue na hapa zitakupigia makofi hata ukizitukana. Nitakupeni mfano. Mimi si kazi yangu kusema sema mbele za watu. Mimi hapa na hakika hapa nikitokea tu pale kuna watu wanasema shabash, chuma kimeingia hicho. Kama rafiki yake pembeni kalala, mtu wewe Walidi wewe unakuja, sikiliza vyombo vinakuja hivyo. Yupo mtu huyo. Lakini kuna mwingine akiniona sasa, ai, kila siku mimi jamaa simuelewi kabisa huyu. Mmo humo. Mimi najua hiyo. Haya maneno wewe unacheka, kuna mwingine ah, bwana anamchekea chekea huyu. Wanampa kichwa huyu. Mimi siogopi kwa sababu najua yapo mafungu manne hapa. Kuna mafungu mangapi? Kwa namna nilivyosomeshwa kazini, nimeambiwa ukianza kutoa mawaidha, wakiambia watu assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, hata ukisema wa alaykum salam, wale wako mafungu manne. Kuna fungu lako, kuna mtu wako, hata usiposema yeye anaona raha. Lakini kuna ambaye sio wako, hata ukisema vizuri ukamsifia ukampa hela atachukia tu. Watatu alikuwa hakujui, yeye siku zote anasikia sikia Walidi Walidi, lakini akikuona leo anakupenda kuanzia leo. Sasa jamaa mimi nilikuwa namuona anapita pita tu, nilikuwa namuona mpuuzi, kumbe wa maana yule. Ah, nilichelewa wapi mimi naswali huko Kigiragira, nisiswali pale Kichangani. Yupo hapa sasa. Na kuna mwingine ananichukia leo leo. Kwa nini nimesema maneno haya? Mafungu mangapi haya? Mimi nimeambiwa na sina wasiwasi. Nitasema kwa sababu najua kazi hii nimefanya, lakini mwenyewe mwenye kuipa majibu ni nani? Nimekwambia ni Nuhu anakuja na watu wangapi? Wanane tu. Mimi na Nuhu nani mkubwa? Kafanya kazi miaka mingapi? Mimi miaka 30, yeye kafanya miaka 900 na kapata watu wangapi? Mimi na Lutu nani mkubwa? Kapata wangapi? Sasa mimi niwapate msikiti wote hapa, mimi nani? Nimetoka wapi? Namwachia Mungu tu ambaye Allahumma hdi qaumi fa innahum lakini wajibu wangu kabla sijakufa, kwa sababu nitaulizwa, uliwaambia watu, nasema nimekuambieni, siasa fanyeni, lakini msikosane kuhusiana na dini yenu. Tushaanza kuona viashiria, hamzikani, hamuozeshani. Kuna watu wanawatoa mabinti zao kwa sababu ya tofauti za imani. Wewe umeolewa na yule, sio chama chetu, toka. Hiyo vitu visiwepo. Fanyeni siasa, lakini mkija hapa la ilaha illa Allah. Fanyeni siasa, mkija hapa tukisema Allahu akbar, Allahu, tukitoa asalamu alaikum wa alaikum. Haya ndio maneno yangu. Mwenyezi Mungu atukubalie kila la kheri, atupitishe walikopita wazee wetu, na sisi tukifika huko mbele basi tushuhudiwe kama ilivyokuwa. Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim. Ya man yara ma fi dhamiri wa yasma'u antal mu'addu likulli ma yatawaqqa'u ya man yurajja lishadaidi kulliha antal mushtaka wal mafza'u ya man khazainu rizqihi fi qawli kun umnun fa innal khaira indaka ajma'u ma li siwa faqri ilayka wasila fabil iftiqari ilayka faqri adfa'u wa man alladhi ad'u wa atif bismihi in kana fadluka faqiri yumna'u hasha lijudika an tuqannita asiyan alkhairu ajzalu wal mawahibu awsa'u bidhulli qad wafaitu babaka aliman anna tadhallula inda babika yanfa'u waja'altu mu'tamadi alayka tawakkulan wa basattu kaffi sa'ilan atadarra'u fabihaqqi man ahbabtahu wa ba'athtahu wa ajabta da'wata man bihi yastafi'u Faj'al lana min kulli dhiqin makhrajan waltuf bina ya man ilayhi marji'u. Thumma salatu ala nabii wa alihi khairil khalaiqi shafi'u wa mustafi'u. Allahumma ya sarifal mustasrifin wa ya ghiyasal mustaghithin wa ya mufarrija kurabil makrubin qad tara makanana wa ta'rif halana wa la yakfa alayka shay'un min amrina wa hasbuka min su'alina ilmuka bihalina. Ya rabbal alamin, tunakuomba kila kheri utuletee na kila shari utuondoshee. Utuletee kila wepesi na kila uzito utuondoshee. Utuletee kila weupe na nuru, kila kiza na giza uviondoshe. Utupe kheri ya maisha haya, utusamehe sisi na familia zetu na wazee wetu na mashehe zetu na viongozi wanaotuongoza katika nchi hii, bila kumsahau rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na waziri mkuu na makamu wa rais na wote wanaomsaidia katika kazi ya kutuongoza sisi. Lakini na utufanyie mepesi maisha haya, tupate fedha mifukoni ili tuwe na mzigo wa kutosha. Ya Rabbal Alamin, watoto wetu wawe na fahamu, utupe afya za miili yetu, lakini afya za akili, na utupe subira, hikma, weledi, busara. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.